Honorable rafiki yangu Majority Leader Senate Aaron Cheruiyot. Makofi. Makofi. Akuba.
Thank you. Your Excellency the President, Chief Guest wetu wa leo na watu wa Gem, Jothurwa untie, Jothurwa untie, asante sana. Nataka nirudishe shukrani. Mimi nimetoka Kericho, nimealikwa na huyu rafiki yangu Mheshimiwa Elisha. Sisi tuko na kikundi yetu, rais, ya wabunge wale wafupi kabisa katika bunge ya Kenya. Chairman wetu ndio huyu, so lazima akikuwa na function lazima tutembeleane, sababu watu warefu warefu kidogo wanakuanga na madharau, so tunateteana ili maneno ikae mzuri. Ya pili, mimi nimekuja kujionea ile upendo ambaye nyinyi mko naye na mnaishi naye kama jamii. Wacha nifungue roho yangu niseme ukweli. Unajua kule kwetu sisi tulipigia huyu rais kura, lakini tangu uchaguzi pale nyumbani mimi nimemuona mara moja peke yake. Hapa Siaya nimekuja naye karibu safari tatu. Hasa leo watu wa Kericho wameniambia enda uangalie hii watu wanafanyia nini rais. Mbona anashinda akirudi pale anapanga mipango mizuri nao ili hata sisi tujue. Nimeona ile makaribisho amepatiwa siku yote mzima. Hasa mimi narudisha nyumbani ripoti nawaambie kumbe ni kwa sababu sisi hatujui kukaribisha rais vile nyinyi watu wa Siaya mmemkaribisha. I am so happy. I feel at home. Unajua sisi na nyinyi ni majirani, tumeishi vizuri, tunapendana, tuna changamoto kidogo. Na rais, mimi nataka nirudishe shukrani. Wakati umeguruma pale Nyando leo, roho yangu imetulia kidogo, sababu ya ile shida ambaye hawa wananchi wanajua na kila mtu tumepata katika tauni yetu moja pale inaitwa Sondu. Kwa wiki moja ama mbili hatujalala, machafuko, kupigana, kuuana, na tulikuwa tunasikia vibaya sana, sababu mimi Sondu town mpaka nyumbani kwetu is only 10 to 15 minutes drive. When we were growing up, the biggest town that we knew was Sondu town. Hata mkipata pesa kidogo pale mnaenda ndio mtangamane Kipsigis na Jaluo mfurahie nini nini, ni Sondu town. So wakati kumetokea hiyo shida, we were so heartbroken. But today you have given a firm order. Na ni kweli kwamba wale askari ambao walikuwa wameweka pale walikuwa wamezembea katika kazi yao. Ukisikia viongozi wa pande yetu wanasema ati oh, askari wanatuzuia, wale wanatupiga. Nayo wa pande ya Kisumu wanasema askari wanawazuia, saa ile sisi tunafanya haya machafuko. While borders are artificial, the love and the bond between our people, sisi Jokajok, Joka War na wale wengine wote can never be separated by those silly boundaries. So the criminal elements in Sondu, Your Excellency, lazima uwapatie masharti tatu kama ile nilisikia ukisema kwingine. Na in fact hao yao isikuwe tatu, yao ikuwe number 3 direct. Waende mbinguni bila hata kupitia kotini. Anybody that causes another human being to die does not deserve to live themselves. And those criminals are known. And the police officers wale ambao walikuwa hapa security team, mimi nimesikia jana wamebadilishwa. Hiyo nashukuru, but that is not enough. We must flush out. Between Kericho and Kisumu, we share such a big boundary. So many towns, Muhoroni, Koru, Kapsorook, Kipsitet, yote tunapatana na watu wa pande hii. So hii vita ya Sondu, there must be something that is inside of it. Your Excellency, do not leave this region on Monday kabla ya kutoa amri ya hawa wakora ambaye wanasumbua watu pale Sondu washikwe na wasafirishwe pahali wewe unajua ulisema wanafaa kwenda, sio mimi nilisema. So wacha tu niseme ndugu zangu, tuzidi kukaa pamoja na tupendane. Sisi kama Kalenjin na Jaluo, sisi ni kitu kimoja. In fact, I ran into problem one time, the last point, Elisha, sababu nilisema hii 2022 the worst that can happen is that a Nilot will be a president. Hasa it happened that ni this Nilot.
That became a president. Nyinyi tumieni yeye, wacha awatengenezee barabara, atengeneze kazi kwa vijana, alete pesa, maendeleo na kila kitu. Huyu ni mtoto wenu. Ni kweli ama si kweli? Si nyinyi ndio mlijenga yeye kwa ODM mpaka akafika mahali amefika? Kwa hivyo akikuja hapa anakuja kulipa deni, si ndio? Rais, lipa deni ya watu wako wa ODM tafadhali. Asante na Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, Dr. William Oduol, the Deputy Governor of Siaya. Makofi. Oduol Denge.